Wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walipo na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Huyu ni Daudi. Daudi anazungumza mambo haya. Daudi anamuona Mungu kama nuru yake. Daudi, kuna mambo ambayo Daudi aliona kwa Mungu. Daudi akaona kwa Mungu, Mungu akasema, Mungu ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Pia anasema Mungu ni nuru yangu na ni wokovu wangu, na sitaogopa, kwa sababu hata vita vinapotokea sitaogopa. Alikuwa anazungumza mambo haya wakati alikuwa na vita. Alikuwa anazungumza mambo haya wakati Daudi alikuwa na vita nyingi. Na Daudi alimuona Bwana. Kuna mahali mengine anaimba, anaona ya kwamba alimuona Bwana anapendeza, na alimuona Bwana kama nuru. Unajua, kukiwa na nuru mbele yako hauwezi kuogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kuogopa kama kuna nuru. Daudi anasema vizuri, Bwana ni nuru yangu, nimuogope nani? Bwana ni wokovu na ni wokovu wangu, ni mhofu nani? Hata jeshi linapojipanga kupigana nami sitaogopa, maana Bwana ni nuru yangu. Atakaposimama nitaona adui. Wakati ninapopigana namuona adui. Bwana anapomulika mwanga wake naona adui. Mnajua adui hawezi kujificha mahali kuna mwanga. Adui hawezi kujificha mahali kuna mwangaza. Ndio Daudi anasema hata jeshi linapojipanga naliona, hata vita vinavyotokea naviona, maana Bwana ni nuru yangu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Bwana ni nuru yangu, sitaogopa mabaya, sitaogopa vita vijakapotokea, kwa sababu nina nuru, kwa sababu nina mwanga. Hata watesi wangu wanaponikaribia wanile nyama yangu, Daudi anasema Bwana atamulika, Bwana atawaona, Bwana atanipigania, Bwana atasimama pamoja nami. Kanisa, pahali kuna mwanga, pahali kuna nuru, hakuna vita vya giza. Pahali kuna mwanga na nuru, hakuna matendo ya giza. Pahali kuna mwanga, hakuna matendo ya ufisadi. Pahali kuna mwanga, hakuna matendo ya usharati na uzinzi. Maana kuna mwanga, maana kuna mwangaza. Bwana anapoangaza, maadui wanaonekana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaotenda mabaya wanatenda wakati wa giza. Watu wanapotenda mambo ya mabaya wanatenda wakati wa giza. Na ndio anasema vizuri Daudi, Bwana ni nuru yangu, Bwana ni wokovu wangu, nitamwogopa nani? Uoga unakuja wakati wa giza, lakini Bwana anapomulika, Bwana anapoangaza, mapepo yanakimbia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya! Anasema maana fadhili zako ni no. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa.
Nitokea hata hapo nitatumaini. Haleluya! Vita vinapojitokea, Daudi anasema atatumaini, ana matumaini ya kwamba Bwana ni nuru yangu, hatatembea katika giza, hatatembea katika giza, hatajikwaa, maana Bwana anamulikia. Hata watesi wanaposimama, Bwana anamulika, Bwana anaangaza, maana Bwana ni nuru. Wasimamao katika nuru, giza hutoroka. Neno moja ninalolitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Anasema vizuri, neno moja ambaye anatafuta kwa Bwana, pahali kuna nuru, akae nyumbani mwa Bwana. Daudi anasema akae nyumbani mwa Bwana aone uzuri wa Bwana. Huwezi kuona uzuri wa Bwana ukiwa nje. Hautaona uzuri wa Bwana ukiwa nje. Hautaona kukingwa kwa Bwana ukiwa nje. Hautaona mwangaza wa Bwana ukiwa nje. Hautaona nuru ya Bwana ukiwa nje. Hautaona uzuri wa Bwana ukiwa nje. Ukiwa kanisani, Bwana ni mwema. Walio nyumbani mwa Bwana, Bwana ni mwema. Walio katika nuru, Bwana ni mwema. Hata kwa watoto wao Bwana ni mwema. Hata wakienda shule, Bwana ni mwema, maana wanakaa katika mwanga, wanakaa katika mwanga, wanaishi katika mwanga. Mradi atanistiri bandani mwake siku ya mabaya, atanistiri katika stara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Daudi anasema vizuri, nikiwa katika mwamba, nikiwa katika Bwana, anasema atanistiri, atanikinga, atanikinga katika stara yake. Bwana ni mwema, Bwana ni mwema kwa wale walio ndani yake. Bwana ni mwanga, Bwana ni nuru. Bwana atakumulikia, Bwana atakuhifadhi, Bwana atakukinga, atakukinga kwa mabaya yote. Hautajikwaa katika shida, hautajikwaa kwa mateso, hautajikwaa, hautakuwa na njaa, maana Bwana ni nuru yako. Hebu soma Yohana 8 mstari wa 12. Yohana 8:12. Hebu soma. Soma mzee Mpai.
Yohana 8:12
Yes.
inasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Yes. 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 Gizani. Yes.
Basi Mafarisayo wakamwambia, wewe unajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako si kweli.
Yes. Yes. Yes.
Yesu akajibu akawaambia, mimi ningawa ninajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli, kwa sababu najua nilikotoka na niendako, lakini ninyi hamjui.
Bas. Bas. Yesu akasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Yesu alipokuja, Yesu ndio nuru ya ulimwengu. Yeye akajiita nuru ya ulimwengu, naye ni Bwana nuru ya ulimwengu. Alipokuja ulimwengu ulikuwa na giza, lakini ulimwengu umepata nuru, umepata mwangaza, ulimwengu inang'aa. Walio ndani ya Kristo hawatatembea katika giza. Walio ndani ya Kristo hawatatembea katika giza, maana walio katika mwanga hawatatembea gizani, hawatajikwaa.
Yesu ndiyo mwanga, Yesu ndiyo nuru, Yesu ndiyo njia, kweli na haki na uzima. Yesu ndiyo mwanga wa uzima, anaangaza katika ulimwengu. Walio ndani yake hawatatembea katika giza. Glory to Jesus. Walio ndani ya Kristo hawatatembea katika giza, hawatatembea katika matendo ya giza, maana Kristo ni mwanga wa ulimwengu. Waimbaji, muimbe katika mwanga, hapana imba katika giza, hapana imba na matendo ya giza giza, muimbe na matendo yaliyo katika mwanga, maana wakati mwanga inapokaribia giza ukimbia. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipomulika ndani ya moyo wako, matendo ya giza yalitoroka. Kulikuanga na kitabu kingine kinaonyesha dhambi ambayo inatoka kwa mtu, kwa moyo wa mtu. Wakati Kristo anapomulika ndani, unaona vyura vinatoka, unaona umbwa wanatoka, unaona nguruwe wanatoka, wanatoka ndani ya moyo wako. Tamaa mbaya. Wakati Kristo anapomulika ndani yako, tamaa mbaya, tamaa ya usherati, tamaa ya uzinzi, tamaa mbaya, tamaa chafu inatoroka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tamaa mbaya inatoroka. Maana Paulo akaandika, mtu akiwa katika ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, matendo ya kale yameenda. Wakati Kristo alikuwa mulika ndani yako, ukaingia ndani yake, ukawa katika mwanga, ukawa katika nuru, matendo ya giza ya kale yalienda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Hebu soma Isaya 60. Tumalizie tuombe. Isaya 60 from verse 1. Isaya 60.
Soma Isaya 60 from verse 1.
Yes. Yes.
Nasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Ondoka. Yes. Yes.
Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu.
Dunia. Yes.
Bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako.
Juu yako tosha. Ondoka, anasema ondoka. Kwa msemo mwingine anasema simama ama toka. Toka, ondoka uangaze, maana nuru yako imekuja. Bwana anakuzukia nuru. Giza litafunika dunia. Giza litafunika dunia. Nataka niwaambie, mambo ya dunia hii na dhambi haiwezi kuondolea na mambo ya dunia, haiwezi kuondolewa na mambo ya ukoo. Hiyo nuru ya Bwana ndio inaondoa dhambi ya ukoo. Nuru ya Bwana ndio inaondoa dhambi ya ukoo. Kuna watu walikuwa na tangatanga, hawakai pamoja. Kuna watu walikuwa nakosana, hawaishi pamoja. Dhambi hiyo haiwezi kuondolewa na watu wa ukoo. Hata mkikaa wazee wa ukoo hamtaondoa, ila mwanga wa Yesu Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ila nuru ya Yesu Kristo ndio anasema ondoka uangaze, maana dunia itafunikwa na giza. Dunia itafunikwa na giza, giza la usharati, giza la uzinzi, Uchawi itafunika dunia, lakini mwanga, nuru ya Bwana ndiyo inaondoa hiyo yote. Glory to Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, hallelujah. Praise God. Ndio unaona watu wakijaribu kutoka katika dhambi wanajikokota tu, hawatoki, maana hakuna cha kumwezesha atoke. Kinayekuwezesha utoke ni nuru ya Yesu Kristo. Anapomulika ndani yako, anapomulika ndani ya moyo wako, vyura vinakimbia, nyoka wanatoka, shetani anatoka, hata zingine na pepo naona zinatoka. Hiyo ndio nuru ya Bwana, inatosha yote. Sio pesa ulio nayo, sio mali ya mzee wako, sio mali ya bwana yako, ni nuru ya Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Nilipopata barua ya uhamisho kuja Nairobi, watu wakaniambia, ukienda Nairobi kuna wanawake huko hawana mabwana, hawana nini, watakuangusha. Na imekuwa wasiwasi. Sasa wale wanawake ambao wako na mabwana ndio wanafanya dhambi, na wale ambao hawana mabwana ndio wanakaa sawa. Nataka nikwambie, hata Bwana ukiwa na Bwana, kama nuru ya Bwana haijamulika ndani yako, haiwezi kukufanya ushinde dhambi. Utamwacha uende kufanya dhambi. Lakini karibisha Bwana amulike ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Hallelujah. Hebu niwape mfano mzuri ndio tuombe. Mnapokuwa taa imezima, taa stima imeenda, nyumba inakaa giza. Lakini mtu atakapoingia na taa, unaona giza inaanza kutoroka. Bwana asifiwe sana. Giza inaanza kwenda. Hivyo ndio tu wakati mwanga wa Kristo unapoingia ndani ya moyo wako, hivyo ndio shetani anatoroka. Hivyo ndio dhambi inatoroka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndio dhambi inatoroka. Mke wako hawezi kufanya wewe kukosa kufanya dhambi. Ile inaweza kosa kufanya wewe dhambi ni mwanga wa Kristo akumulikie. Bwana asifiwe sana. Akumulikie. Ni mabwana wangapi ana mke anaoa mwingine, ana mke anaoa mwingine, mpaka anaoa hata nne. Why? Hakuna mwanga wa kuzuia yeye. Huyu mke wako hawezi kukuzuia mwanga. Mke wako ni break tu. Ni break. Mume wako ni break tu. Lakini atakayeondoa mwanga, mwanga ninataka kuondoa giza, ni mwanga wa Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwanga wa Kristo. Najua utanikataa maneno ambayo anazungumzia, lakini I tell you. Wacha nikwambie. Wacha nikwambie kabisa. Hata harusi tunafanyishanga hapa, tunakufunga, tunakufunga. Wapi ndugu yangu? Hii haikufungi. Kitu ambacho kinaweza ni mwanga wa Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapotembea hata kwa watu unang'aa, watu wanasema huyu ni mume wa fulani, huyu ni mke wa fulani. Kwa sababu gani? Umemulikiwa na Kristo, umeangaziwa na Kristo. Praise God. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeangaziwa na Bwana, umeangaziwa na Kristo, umeangaziwa na Bwana. Mnajua watu huwa wanasema ya kwamba ati mke fulani ameenda kwa sababu amekaa naye hazai. Biblia haijasema hivyo. Biblia haijasema hivyo. Biblia haijasema. Wangapi mtu anazaa watoto 20 lakini anawacha. Kitu ambacho kinashika wewe ni mwangaza wa Kristo. Mwangaza wa Kristo.
Ukiwa na mwangaza wa Kristo, hebu niwaambie nyinyi, mimi hakuna mahali naweza kwenda kujificha nifanye dhambi. Hata nikiwa huko Nandi, mahali nani huko ambaye sijahubiri, nasikia naambia, oh, mna Adenya jambo. Adenya, kumbe huku umefika huku, kumbe umefika huku. Mhubiri Adenya ndio huyu. Kwa nini? Mwangaza. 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 Kelele unaweza shangaa huko kwa bahari huko huko huko. Nikifika huko nakuja kukuona, utasikia wanasema huyu mhubiri tunamjua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Huyu tunamjua kwa sababu ya mwangaza. Tokeni kwa matendo ya giza, kaa kwa matendo ya nuru. Kaa kwa matendo ya nuru. Tembea katika nuru. Yamesema ya kwamba Yesu amesema, Yohana amesema ya kwamba Kristo ni nuru. Kristo ni nuru. Watakaotembea kuwa ndani ya Kristo watembee katika nuru. Watembee katika nuru. Mtu ambaye yuko katika nuru hawezi kujificha akaingia kwa baa kakunywa pombe. Hako kwa nuru. Hata ukiangalia watu ambao anaingia kwa baa, haendi tu vile mnakuja kanisani, anaangalia huko nani ananiona, anaangalia huko nani, ndio anaingia. Matendo ya giza. Matendo ya giza. Kanisa la Kangemi, tembeeni katika nuru. Kanisa la Kangemi, kaa katika nuru. Washirika wa Kangemi, kaa katika nuru. Hata kama uko kazini peke yako, kaa katika nuru. Maana Kristo amekumulikia. Maana Kristo anakuona. Siku hizi wameweka CCTV. Inaitwa CCTV. Kwa sababu market, ukienda unachukua vitu, kuna mama mmoja alikuwa anachukua vitu na kujifungia fungia. Alipofika huko anaona anashikwa. CCTV inamuonyesha. Tena kuna CCTV ya Mungu. Mtu akiwa katika nuru ya Mungu, akiwa katika nuru ya Mungu, hiyo ni TV ya Mungu. Mahali anatembea inamulika. Mahali anatembea inamuona. Mahali anaenda kujificha na kuwa pale. Hata ukienda kwa kichaka, CCTV ya Mungu iko hata kwa kichaka. CCTV ya Mungu iko hata Amerika. Hata ukitoka hapo uende Ulaya, iko CCTV ya Mungu. Inakuona vizuri, inakumulika vizuri. Hata ukienda kule, hata chakula ile unakula, hata ile kitu unakunywa, inakuona. Praise God. Hallelujah. Kilwa zange mani bachaya lomwene walinda liloba. Kilwa zange mani bachaya lomwene walinda liloba. Makilwa zange mani bamonya lomwene. Makilwa zange mani bachaya mubolera abaga Yesu yazanga. Mbolera abaga Yesu yazanga. Makilwa zange mani bamonya. Maro mwene, maro mwene. Mbolera abaye Yesu yazanga. Mbolera abaye Yesu yazanga. Makwimba zange mani bachaya.
Nimalize na mstari huu ambaye mtu akiwa na nuru ya Kristo anasema, baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Mtu akiwa ndani ya Kristo na nuru ya Bwana, hata akiwachwa na wazazi wake, Bwana atamkaribisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata akiwachwa na jamii yake, Bwana atamkaribisha. Daudi anasema, baba aliniwacha, mama aliniwacha, lakini Bwana akanikaribisha kwake. Bwana anakukaribisha kwake, maana wewe Bwana ni nuru yako. Bwana ni nuru yako, anakumulikia, anakuongoza. Bwana ni mchungaji wako, anakuchunga. Bwana ni taa yako, anakumulikia. Hautajikwaa hata ukitembea, hautajikwaa hata ukitembea. Hata kwa giza anakuangazia, hata kwa giza anakumulikia, hata kwa shida anakutazama, hata kwa mambo gani anakuinua. Yeye anakupigania. Hata adui wanaposimama wapigane nawe, Bwana atasimama. Tusimame sote. Haleluya.
Bwana uninue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Ewe Bwana unipandishe. Pandishwe juu zaidi ya mawingu, nitaomba nifikishwe.
Nataka tusimame kidogo. Nataka tuombee kijana huyu. Unajua dawa ya dhambi ni kutubu. Dawa ya dhambi ni kutubu. Nataka mnipe nafasi kidogo. Nataka niombee kijana huyu. Kijana, unajua ukitaka uishi siku nyingi lazima utii. Ukitaka uishi siku nyingi uogope dhambi. Ukitaka upendeze hata wazazi uogope dhambi. Nataka unifuate. Bwana, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, mimi kijana ambaye sifai, naja mbele zako Bwana, unirehemu.
Naja mbele zako Bwana, unirehemu.
Nimefanya dhambi, nimeibia watu, nimenyang'anya watu.
Nimefanya dhambi, nimeibia watu, nimenyang'anya watu.
Bwana unisamehe, Bwana unisamehe, Bwana unisamehe, Bwana unisamehe.
Bwana unisamehe, Bwana unisamehe, Bwana unisamehe, Bwana unisamehe.
Mapepo zote, mapepo za wizi, nikaingia mtu mbaya, nikatembea na grupu mbaya, hata watu wa kuua watu.
Mapepo zote, mapepo za wizi, nikaingia na mtu mbaya, nikatembea na mtu mbaya, hata watu wa kuua watu.
Hii mapepo imenifuata.
Mapepo imenifuata.
Bwana unisamehe, Bwana unisamehe, Bwana unisamehe, Bwana unisamehe, Bwana unitakase, Bwana unisamehe.
Bwana unisamehe, Bwana unisamehe, Bwana unisamehe, Bwana unisamehe, Bwana unitakase, Bwana unisamehe.
Mapepo zote, mapepo za uwizi, hata uuaji, na ukemea na kukataa katika jina la Yesu, ibale kushindwa.
Mapepo zote, mapepo za wizi, hata uuaji, na kukemea na kukataa katika jina la Yesu, ipate
Mapepo zote naziamrisha kama zitoka kwa ukoo ambazo zinatuandama mpaka ndugu yangu amekufa nami nimesalia.
mapepo zote naziamrisha kama zitoka kwa ukoo ambazo zinatoa
Bwana unitakase, Bwana unitakase, Bwana unitakase, Bwana unisamehe, Bwana unisamehe, Bwana unisamehe. Nakataa, nakemea mapepo zote katika jina la Yesu, yapate kushindwa.
mapepo zote
Pepo za ukoo, pepo za wizi, pesa za unyang'anyi, nakemea katika jina la Yesu, yapate kushindwa.
pepo za ukoo,
Naibomoa, naing'oa katika jina la Yesu. Toka mapepo zote, dhambi zote bado nimepitia katika utoto, dhambi za jamii, dhambi za ukoo, nazikataa katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Toka! Naziamrisha, sema, naziamrisha katika jina la Yesu, toka!
Naziamrisha katika jina la Yesu.
Nakemea shetani, mapepo ya wizi, mapepo mabaya, hata uuaji katika jina la Yesu, toka!
Nakemea shetani, pepo ya wizi, pepo mabaya,
Naamrisha mapepo hiyo katika jina la Yesu, toka! Naamrisha mapepo ya ukoo ambayo imefunga kijana huyu, naikemea katika Yesu, toka! Baba, katika jina la Yesu, nakemea pepo ambayo limefunga kijana huyu, pepo la kutangatanga, pepo la wizi, pepo la unyang'anyi, naikemea sasa katika jina la Yesu, toka! Naiamrisha toka! Naiondoa, toka! Naikemea, toka! Naiamrisha hama! Nabomoa mapepo zote, toka! Napemea mapepo za ujinga, toka!
Naomba. Inua mikono juu, sema asante Bwana. Inua mikono yako juu. Sema asante Yesu. Asante kuniokoa. Asante kunirehemu. Asante kunirehemu. Asante kwa rehema kubwa. Asante kwa ishara zako. Asante. Akusamehe. Akusamehe, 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 akusamehe. Akusamehe, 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 akusamehe. Akusamehe. Haleluya. Baba Mwenyezi Mungu, nakushukuru tena. Nakushukuru kwa ndugu huyu mzee ambaye amenyenyekea. Bwana, namleta mkononi mwako. Naombea Umaya katika jina la Yesu. Ametakasika, nami namweka mkononi mwako. Umbariki, umrudie. Umpe vingi maana unatosha. Umsaidie, umpe maisha mazuri. Umpe maisha mema pamoja na watoto. Ukawainue, ukawabariki. Wewe ni Bwana. Tukuka, pewa sifa. Na ni kwa Kristo naomba. Amen. Simama. Ajabu. Bwana upewe sifa. Bariki watu wako walioomba. Wanahitaji mahitaji yao najua. Watendee, wewe ni Mungu. Wainue, wewe ni Bwana. Wabariki, wabariki. Wabariki maana wewe ni Mungu. Tukuka, pewa sifa. Wewe ni Mungu wa baraka. Uinuliwe, utukuzwe. Na ni kwa Kristo tunaomba. Amen.